Zimbwe ataenda timu ya taifa. Kaniangalia ile performance ya timu ya taifa. Alafu uone kama Fadlu Davids atamrudisha Valentino Nouma. Hawezi kufanya hiyo biashara.
Unatuthibitishia kwamba Zimbwe hajalala.
Mpaka staff Zimbwe yuko usiku saa 8 mazoezini kwenye mchanga.
Wewe ukiangalia darubini yako uioni nafasi ya Valentino Nouma akimtoa Zimbwe? Uioni kabisa.
Yaani Zimbwe kutolewa pale astaafu au mwalimu afanye rotation kama jana. Bana huyu amechoka kidogo, amecheza mechi nyingi, ili akukose asimtengenezee fatiki, si ndio? Ame bana akapumzike. Lakini eti kwamba kwa performance na uwezo ndio mtoe Zimbwe. Ah bro, yule jamaa kacheza dhidi ya Wydad, kacheza dhidi ya Al Ahly, kacheza dhidi ya Kaizer Chiefs, kacheza si na nani.
Timu zote kubwa.
Sio kwamba ukimwangalia kaburi kadogo, lakini yule mtu kwanza ball control, yani ile ndio tena kwamba football talent, pure talent ni Zimbwe, lakini talent bila mazoezi nehi. Yule jamaa saa 9 usiku wala mapenzi ya enjoy, ana enjoy mpira. Yani yeye anaweza kaa kitandani na mpira hapa kushoto kwake, anafanya mazoezi. Kwa yule Valentino Nouma, yule mtu kalimwaga maji sana. Yule mtu alicheza mpira ambao nafikiri alikuwa hajawahi kuonyesha tangu amefika Tanzania. Amemwaga maji sana, cheza mpira sana. Yaani unajua kuna watu wana dribble mpira na watu wanakimbiza mpira, lakini alikuwa anautuma mpira afu anaukuta. Si unanielewa vizuri?
Na unaambiwa alikuwa anawekwa bench na mwagamaji wa Dar es Salaam Young African
Shadrack Boka.
Shadrack Isaka Boka walipotoka huko.
Yani wale walikuwa timu hii.
Moja.
Mmoja ni kiberenge, mwingine ni fundi. Unajua watu hawajaelewa kitu kimoja.
Anayetoka shida anaoingia shida.
Unajua kitu ambacho watu wanafeli, yule Shadrack Boka sio maka mzuri. Yaani sio maka mzuri. Nikisema maka unanielewa? Yaani mtu ambaye anaweza akamaki mtu vizuri. Lakini Boka uhatari wake akiwa na move kwenda juu. Ukiangalia kuna errors nyingi sana amezifanya hapa, lakini watu hawajazigundua. Boka ukimpa mpira kwenda juu, akivuka mstari katikati, very dangerous. Lakini akipata winga ambaye anajua kuficha mpira, sio msumbufu. Unajua tu kuficha mpira mguuni. Jamaa sio maka mzuri sana. Kuna errors nyingi sana. Angalia bao alilofunga Jibril Sillah. Angalia kosa kosa ya Ken Gold ambao mpira ulipita nyuma huku. Umenielewa? Angalia mechi nyingine ilikuwa ni ya dhidi ya Pamba, I think. Ilikuwa ni matukio ambayo ukiangatazama, ukifanya uchambuzi kumtazama, ana miss nyingi sana kwenye eneo la kumaki pale. Kwa ni mtu ambaye anapaswa kubadilika. Lakini huyu Valentino Nouma atacheza chezavyo, lakini kuna mtu anaitwa Zimbwe. Yule Zimbwe labda akupe nafasi ucheze.
Mbona wanasema kwamba kibarua cha Zimbwe kipo hatiani baada ya uwezo alioonyesha katika michezo ya hivi karibuni, lakini jana dhidi ya KMC shule alofanya, watu wanasema kwamba Zimbwe babajeni bye bye namba yake, lakini tunajikumbusha alikuwepo Asante Kwasi.
Nani nahodha wa timu ya Simba?
Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe.
Nani kiongozi ndani ya uwanja anapovaa kitambaa?
Zimbwe JR.
Unapewaje kitambaa cha unahodha kama hujui mali? Yaani yule
Amekuja anayejua zaidi yake.
bado Zimbwe ni kwa sababu ni Mtanzania, lakini daraja la Zimbwe Boka mwenyewe akalale. Daraja la Zimbwe. Wamekuja pale Simba wachezaji kama kina Asante Kwasi, si ndio? Walikuwepo pale, lakini
Nambali
yule mtu hajawahi kupata mbadala pale Simba. Yaani yule ni kama mtu kufiwa na mzazi. Hupati replacement ya mzazi. Simba Sports namba 3, namba 2, labda yule Shomari astaafu na huyu Zimbwe astaafu, lakini kumletea mtu watafeli. Yale ni madaraja ambayo kama ingekuwa ni wachezaji wa kigeni, si ndio? Ungekuwa tulikuwa walipo milioni 100 mshahara kwa mwezi. Lakini kwa sababu ni Watanzania tunaona kawaida. Yule Valentino Nouma mchezaji mzuri sana. Na ile ndio akiendelea kuperform unampa challenge Zimbwe. Yaani alivyoperform vile Zimbwe hawezi kulala jana. Kwamba amelala usiku. Kwa ile performance hawezi kupata usingizi. Yaani I'm sure Zimbwe usiku saa 8 aliamka kufanya mazoezi.
Saa 8 usiku.
Zimbwe hawezi kukubali ile performance. So sasa hivi tunaenda kwenye break, si ndio? International break.
FIFA break, yes.
Zimbwe ataenda timu ya taifa. Kaniangalia ile performance ya timu ya taifa. Alafu uone kama Fadlu Davids atamrudisha Valentino Nouma. Hawezi kufanya hiyo biashara.
Unatuthibitishia kwamba Zimbwe hajalala.
Mpaka staff Zimbwe yuko usiku saa 8 mazoezini kwenye mchanga.
Wewe ukiangalia darubini yako uioni nafasi ya Valentino Nouma akimtoa Zimbwe? Uioni kabisa.
Yaani Zimbwe kutolewa pale astaafu Au mwalimu afanye rotation kama jana. Bana huyu amechoka kidogo, amecheza mechi nyingi, ili akukose asimtengenezee fatigue, si ndio? Ame bana akapumzike. Lakini eti kwamba kwa performance na uwezo ndio mtoe Zimbwe. Ah bro, yule jamaa kacheza dhidi ya Wydad, kacheza dhidi ya Al Ahly, kacheza dhidi ya Kaizer Chiefs, kacheza si na nani.
Timu zote kubwa.
Oya, sio kwamba ukimwangalia kaburi kadogo, lakini yule mtu kwanza ball control, yani ile ndio tena kwamba football talent, pure talent ni Zimbwe, lakini talent bila mazoezi nehi. Yule jamaa saa 9 usiku wala mapenzi ya enjoy, ana enjoy mpira. Yani yeye anaweza kaa kitandani na mpira hapa kushoto kwake, anafanya mazoezi. Kwa yule Valentino Noma atacheza achezavyo, kama